Nilikuwa na simu nyingine ambao ukifinya hivi hii betri inatoka na huku. Sasa hiyo hiyo huyu ndugu yangu bila akako wapi yule? Alikuwa na TV na video na biashara zake. Ule mwingine yule Richard ndiye alikuwa tajiri. Alafu wewe ndio ulikuwa unamfuata. Wao ndio walikuwa matajiri, mimi ndio nilikuwa useless. Nikaitwa kwa kikao, he was very young. So ninakalisha kwa kikao, kwa nini niko Mombasa sana hakuna kitu. Nikiojiwa, nikitaka kutoka, yeye alikuwa na misuli, sijui amepunguza misuli. Akanishika hivi, hakuna mahali unaenda, rudi hapa. Nikamwambia wewe ni number 4, usiniguze hivyo. Nikaenda nikalia huko nje, nikarudi. Hiyo mkutano iliishia hapo. Asubuhi babangu akanifuata huko mahali niko, akaniambia, mtoto wangu, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza na unateseka sana. Akaniambia siku moja Mungu atakubariki tu, usiwahi kata tamaa. Niligeuka nikamwangalia babangu. Hiyo ndio maana babangu is always my best friend. Alipokuwa mgonjwa nikamwambia babangu, sijakuwa tayari kuishi bila wewe. Kuna roho iko hapo ndani yako imeshinda roho ya wazazi wengi. Akaniambia usiwahi kata tamaa, siku moja Mungu atakubariki tu. Najua huna chochote, lakini vumilia. Nikachomoka nikarudi huku, sababu yule alikuwa very young, hakujua kwa nini ananivuruta. He was very young, bwana 21, around 21, 20, 20, very young. Imagine mimi ndio first born, second born amebarikiwa, fourth born amebarikiwa, first born ni bure. Bure. Ushawahi kuona bure? Bure, bure ni ukiuliza Mluya anakwambia bure. Bure. Kuna nguo nyingi alinipa nikaenda wewe ndio ulinipa zile speaker. Nikaenda nikamfikiria huduma ni vyombo. Nikaenda nikamuomba speakers. Akanipa speaker mbili na power amp na on speaker. Nikaacha hiyo video room haina chochote. Nikamwambia nenda ukanunua. Nilimwacha na screen. Nenda ukanunue zingine. Maskini ni kitu kibaya. Ninahubiri nazo saa ingine na generator ya uja. Nikafilisika mpaka nikachukua generator nikapeleka rehani. On speaker na hizo vitu sijui ziliishia wapi. Hizo pia ziliisha. Hiyo kanisa pia iliisha. Nikabeba watoto wangu na mke wangu. Baada ya kuelewana, maisha imenichosha. Nikamwambia pastor mmoja anaitwa Apostle Joshua, akaniambia wewe mhubiri mzuri. Mhubiri ambia pastor achana na hiyo kitu. Mhubiri mzuri. Akaniambia wewe ni mhubiri mzuri, njoo tutumike. Nikamwambia mimi nitakuchezea keyboard. Akaniambia mimi natamani niende nihubiri Tononoka. Nikamwambia mimi nitakuchezea keyboard, nitakutumikia mpaka uende Tononoka. So nikawa spanner boy. Kazi zote kuunganisha vyombo, praise and worship, ushers, choir master, vyombo, uchezaji, crusade, kusukuma mkokoteni, kuleta viti, kuzipanga, kushona hema, ni mimi. Nilikuwa napewa shilingi 500 kwa wiki, 300 kwa wiki, na watoto wawili. Alafu mama mwingine Agnes ndiye alikuwa ananisaidia na maamri siku ya Monday na chai rangi. Hapo ndio nilianzia. Huyo pastor baadaye akaniambia na kupeleka Shanzu. Mengine ni historia, achana nayo. Hapo sitakangi kwenda. Sababu hapo ndio pia nimepitia mambo mengi mabaya baada ya kwenda Shanzu.
So sikuwa na shida, unikatae, unikubali, niwe maskini, niwe tajiri, I don't care. Leo nimesimama hapa. Ninafanana na huyo mtu. Hiyo ndio maana mimi nilimwambia Mungu, kama utapeana fedha kwa ajili ya kanisa, zikae hapo zifanye kazi yako. Fedha isiwahi kuwa karibu na mimi, isije ikanitoa kwako. Haukunibariki kwa sababu ya fedha. Fedha zilinijua kwa sababu ya mafuta yako. Wacha nikae na mafuta yako. Hiyo ndio maana siwekangi akili yangu kwa washirika. Washirika wangakujanga wanaenda. Yesu peke yake ndiye aendi. Yesu aendi. Siweki akili yangu kwa vyombo. Hata hii zime nitahubiri. Hata Tanzania nilihubiri wakati vyombo zilizima. Siweki akili yangu. Na hakuna mvua. Niliwahi enda hata crusade nimeanza. Naambia mke wangu tunaenda crusade, nafikiria sasa ndio italeta washirika. Akaniambia wewe unaamkanga bila kuomba unaenda crusade wewe. Si hata tuombe. Nikamwambia Mungu atatufuata huko. Si anajua tumeenda crusade. Mwambie niko kwa crusade. Mwambie Mungu anifuate huko. Nilihubiri huko Kongowea, kuna baa ya Wakamba. Wanakunywa pombe nyingine huko. Mwingine akatoka na chupa akanipata hapo na ubiri mahali soko watu wamejaa, hakuna mtu anasikia hata nahubiri nini. Hapo mahali nimeweka vyombo vyangu, ndio watoto wamekuja. 1 2 3, nani? Nasema jameni, si hata watoto hao wangenisikiliza. Nikaona mlevi anakuja na anakuja kwangu moja kwa moja, nikasema Mungu ameonekana, huyu atakuwa mshirika. Sasa na kuna pombe, unahubiri, mtu wa Mungu umekonda, kama si ukimwi ni njaa inakuua. Huwezi kuniokoa, sikudanganyi. Basta kama wewe. Wacha niende na pombe yangu. Akarudi. Nilisahau topic ya kuhubiri. Alipoenda nikasema asante Yesu, huyo mtu ameenda, ameniletea aibu. Nimebaki na hawa wanaouza hapa na hakuna mtu. Walicheka tu, hey! Utaendelea kuwahubiria? Unajaribu kutwanga kama mmoja ataokoka. Unatwanga injili, unachukua kama 30 minutes bado unatafuta network. Unakumbuka mke wako alikwambia hii injili yako ya kuamuka bila maombi. Mwingine akatoka huko tena na pombe. Basa, nasikia wewe ndio unahubiri na umeishiwa kweli. Ndugu, hii si vizuri. Nyinyi wa mama, mtu ananguruma hivi na amekonda hivi na hata hakuna mtu wa kumhurumia. Si uje ujifanye umeokoka angalau ufariji. Sasa mimi nitajifanya nimeokoka, pombe usichukue. Nitajifanya, si ni kuokoka tu. Angalau mtumishi wa Mungu ni kuondolea aibu. Na nikamuongoza kwa maombi akaniondolea aibu. Na akatoka na pombe yake akaenda. Jioni nikafunga vyombo nikarudi. Mke wangu akaniuliza, wameokoka? Ndio maana hata nione mvua yaja, mwambie mvua au kunipaka mafuta, sikuogopi, nitahubiri tu. Hata uniambie Pastor Ezekiel hautahubiri, nitahubiri mpaka unifunge jela. Hata uniambie Pastor Ezekiel tunachukua kila kitu tukuache, chukua au kuniletea. Aliyenipa mafuta ataleta mengine, ataleta mengine, nitahubiri tu.
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe. Asante kwa zile vyombo ulinipa. Na kumbe wewe haufai. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana wangu? Na kumbe haufai. Hiyo ndio maana ukichezea huduma ninakasirika mpaka unajiuliza, huyu pastor ni hao wachungaji wamekosea ama ako na personal grudge? Not personal. Vyote viishe, viende, Yesu abaki.